Barabara kabisa, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe mtazamaji mteule papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo Weekend. Jina langu ni Ahmed Darwesh na kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Wanafunzi, nendeni shule. Walimu, nendeni mkafanye majukumu yenu.
Masomo kurejelewa kote nchini baada ya tetezi walimu kuagiza mgomo kukoma. Chui yatatiza kijiji kizima huko Kericho na kuwachukua maafisa wa usalama muda wa saa 8 kabla ya kumbwaga chini kwa risasi 10. Wafungwa katika gereza la King'ong'o watumia makaa kujenga friji inadaiwa kufanya kazi kama friji nyinginezo. Na kwenye makala yetu maalum ya mwanamke ngangari tunamwangazia mnenguaji maarufu Lady Tasha. Naam, barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu na habari njema hasa kwa wanafunzi, kwani ifikapo siku ya Jumatatu walimu watakuwa wamerejea madarasani na kutoa nafasi kwa masomo kuendelea kama ilivyo kawaida. Mapema hii leo vyama vya walimu humu nchini KNUT na KUPPET vimesitisha mgomo huo ambao pia umetajwa kuwa mgomo uliodumu kwa muda mrefu zaidi kwenye historia ya migomo ya taifa la Kenya. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Vyama vya walimu nchini vimesitisha mgomo kwa muda wa siku 90 ili kutoa nafasi ya mazungumzo kama alivyoagiza Jaji Nelson Abuodha wa mahakama ya Leba. Japo walimu wamekubali agizo hilo, KNUT na KUPPET wamesisitiza kuwa uamuzi wa Jaji Nelson Abuodha mnamo tarehe 25 Septemba na Oktoba mosi unaegemea upande mmoja.
This is not an act of cowardice. In fact, it is merely strategic retreat to focus on the bigger picture as we portend.
And 50-60% is a government document. It is your document. So give us what you proposed. And we want to tell teachers, we will contest at the Court of Appeal to its logical end. You will never run away from your own shadow. The shadow will chase you. It will hunt you wherever and forever.
Walimu wameshikilia msimamo kuwa TSC imeachwa huru licha ya kutoa vitisho kwa kuanzisha mpango wa kuwaajiri walimu kwa kandarasi ya miezi 3.
Wewe serikali na sisi wananchi ni kama nazi, na nazi hata ikiwa kubwa namna gani haiwezi kushindana na jiwe. Katiba ni jiwe. Serikali heshimu katiba, heshimu mahakama.
Ikiwa ni wiki 5 ambazo walimu wamesusia kazi na kulemaza masomo, KUPPET na KNUT wanajipiga kifua kuwa baada ya siku 90 kukamilika bila ya mwafaka kupatikana, walimu watarejelea mgomo wao.
Anybody prepares to give the teachers of Kenya constant headache. The teachers of Kenya are prepared to give them perpetual stomachache until such a time that we give them the relief.
Zimekuwa wiki 5 bila masomo na mgomo huu ndio mrefu zaidi kuwahi kufanyika katika historia ya migomo 13 ya walimu nchini katika kipindi cha miaka 58. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, mwishowe mwa taarifa zetu tutakuwa na shairi linalofungamana na mgomo huo. Kando na hayo, kulikuwa na kioja cha kipekee katika kijiji kimoja katika kaunti ya Kericho pale wenyeji walipopata ama walipokumbana na chui aliyekuwa amevamia kijiji hicho, na katika muda wa saa 8 kijiji hicho kiligeuka na kuwa uwanja wa mapambano makali kati ya mnyama huyo na maafisa wa kulinda usalama. Mwishowe chui huyo alipigwa risasi 10. Mrimi Mwangi na taarifa hiyo.
Kijiji kimevamiwa, ila mvamizi halisi hayupo miongoni mwa hao wenye bunduki. Tuseme ananyapia nyapia aste aste ndani ya msitu huu wa mimea kwa ustadi, labda akitafuta nafasi kuvamia tena. Mkondo wa kwanza wa mapambano makali unakamilika Na maafisa hao wa KWS wanaonekana kuzidiwa na ujanja na adui huyo. Ni wakati wa kujitayarisha kupambana upya na adui. Ila wakati wakijipanga kwa mapambano mapya, majeruhi nao wanaendelea kuletwa kutoka uwanja wa vita.
Watu watoke hapo wote.
Na baadaye mapambano yanaendelea. Mbwa hao wa kunusa pamoja na wanakijiji waliojihami kiasi cha haja wakitoa nguzo muhimu kwenye awamu hii ya vita hivi. Ndiyo ilikuwa taswira asubuhi hii katika kijiji cha Kiptenden, eneo la Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho, baada ya chui mmoja kutoroka kutoka msitu jirani wa Tinderet na kuvamia wenyeji, na matokeo ya mkwaruzo na vita vya hila ya jifiche ni kutafute, watu watano wakauguza majeraha mabaya ya kucha na meno za chui huyo.
Angalia bado iko mbali karibu nifike. Sasa mimi nikasema acha nifike nikate kona niteremke. Kuteremka hivi ndio yeye amefika. Sasa akaniuma mkono, kaniuma mkono na akanikanyanga mguu. Sasa kuanzia hapo sijui vile ilitendeka sasa.
Maafisa wa KWS waliwasili saa 5 baada ya kuonekana kwa mnyama huyo kijijini humo na kuongoza wenyeji kupambana naye kwa muda wa saa nyingine 3 kabla kumbwaga chini kwa jumla ya risasi 10.
Asubuhi saa 4. Sasa walikuwa wameumiza watu 4, sasa mimi ni mtu wa 5.
Kwingine mnyama kama hiyo ikitokea, please mtukol ama mcall chief yenu, tutafika.
Chui huyo anakisiwa kuwa na umri wa kati ya miaka 6 na miaka 8 na uvamizi wake ndio wa katika kijiji hicho. Na sasa shirika la KWS limeahidi kuwa majeruhi wote watafidiwa. Muremi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu 7 wamefariki usiku wa kuamkia leo na wengine kulazwa hospitali kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Kisii. Ajali hiyo ilihusisha lori na gari dogo. Waliofariki walikuwa ni wachuuzi katika soko la Cheplat kwenye barabara ya Kisii kuelekea Keroka. Nick Wambua na maelezo zaidi.
Ajali hiyo ya usiku katika barabara ya Kisii na Keroka katika soko ya Chepilat ni endelezo ya msururu wa ajali za barabarani zinazofanyika mara kwa mara. Waliohusika kwenye ajali hiyo walikuwa ni wachuuzi wanaofanya biashara mida ya usiku katika soko hilo.
Cruise control ikaanza kutembelea hizi tairi za side ya juu. Ikatembea ikakuja speed sana. Kutokea hapo somewhere hapo mbele hivi ika slide. Slide then ikashika vibanda ikagonga watu ile mbaya.
Ikaangukia hapo na ikalalia watu wengi hapo chini. Wakati nimefika hapa nimekuta watu 4 wamekufa. Vile walikuwa wamewekwa chini na wengine wakatolewa. Kwa macho yangu nimeona ni watu 6, lakini wale majeruhi wengi ndio walienda hospitali, ndio hatujajua nini inaendelea.
Ajali hiyo ilihusisha lori lililokuwa limebeba mbao kutoka Kisii likielekea Nairobi na gari ndogo. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa dereva wa lori hilo alijaribu kukwepa kugonga gari ndogo lililokuwa upande wake wa barabara.
Tunaomba bumps, hata kama walimu watachelewa kulipwa mishahara yao, mtuwekee bumps kuanzia Cheplat Police Post mpaka dispensary Kasarani.
Fika kukimbia kusaidia watu, tukapata eneo dereva wa gari wako kando, wamewekwa, yani ni kama iliwarusha kando. Na kuna jamaa mwingine alikuwa juu ya kuumia sana, alikuwa ameenda juu ya mabati huko, ilimrusha juu ya mabati. Alikuwa amekaa huko, tukapembeleza yeye akashuka chini akaenda.
Dereva wa lori hilo na msaidizi wake walinusurika ajali hiyo. 7 kati ya waliogongwa walifariki papo hapo, huku majeruhi 8 wakiwa sasa wamelazwa katika hospitali ya uhamisho ya Kisii. Eneo hilo limetajwa kuwa eneo hatari ambapo ajali zimekuwa zikiripotiwa kwa miaka 10 sasa. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Naam, kwingineko ni kwamba wafungwa kutoka gereza la King'ong'o katika kaunti ya Nyeri wamevumbua aina mpya ya jokofu au friji inayotumia makaa. Mwanahabari Carol Nderi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Uvumbuzi wa teknolojia katika nyanja mbalimbali bila shaka kumerahisisha maisha ya wengi, lakini ukosefu wa nguvu za umeme mara nyingi huwa ni kikwazo, na hili ni tatizo linalowakumba wenyeji wa maeneo kadhaa yasiyokuwa na nguvu za umeme na hivi kusitisha ustawi na ubunifu. Katika gereza la King'ong'o Nyeri, uvumbuzi wa aina yake umesisimua.
Tumetesti kwa sababu ina preserve items zenye tumevuna kutoka kwa shamba.
Tazama, hili ni jokofu maalum, kinyume na majokofu mengine ambayo huhitaji stima. Usidhani macho yanakuhadaa, hili hapa linatumia makaa.
Ni rahisi kutengeneza kwa sababu inatumika kutoka kwa vyombo ambazo zinapatikana, bidhaa ambazo zinapatikana kiurahisi na karibu na mahali binadamu hukaa.
Sajini David Letein ni mlinzi katika gereza hilo. Tulikutana naye katika maonyesho ya kilimo ya Nyeri, hapa akifafanulia wote waliofika kwenye kibanda chake.
Watu wa embrace local technology.
Umaarufu wake utanoga katika maeneo ya mashinani kusikokuwa na mwanga wa umeme. Vyakula kama mboga na yogurt vinahifadhiwa zaidi ya juma moja.
Baadhi ya mazao ambao wanapata shambani yanaweza kuhifadhiwa kwa njia mwafaka.
Lakini utendakazi wake ni kwa njia gani? Vipi makaa yataweza kutumika kutunza jokofu?
Unapoachilia tapu ya maji, maji run, kwa hiyo makana ina drip mpaka chini haraka, inamaanisha imefika kiwango ambayo makaa sasa inatakana ibadilishwe.
Kama unataka kuongezea the volume ya makaa, ile kiwango ya makaa and the watering. And now pia wakati jua ni kali, when there is that evaporation, hiyo ndio inafanya pale ndani inafanya nini, inakuwa baridi.
Because you want to be so practical.
Uvumbuzi kama huu umefanikishwa kwa ushirikiano na wafungwa na kupitia masomo wanayopokea gerezani.
Hii maji ni ya kuachilia drip kwa makaa. Hizo zenye mnaona
Mradi ajue kwamba anaweza pata makaa, mradi ajue kwamba anaweza kupata mbao mahali, na vyema kama ndani anaweza pata aluminium sheet.
Ni kama vile unaweza kujenga nyumba ya kuku, of which mtu yoyote anaweza kuafford kujenga nyumba ya kuku. Hiyo makaa iwekwe, alafu ndani utengeneze kama kasanduku kengine kene kako na usafi kidogo, kanakaa kama anaweza kutengenezwa na mabati, mabati yenye haiwezi kupata kutu.
Jokofu kama hili linasaidia hata kupunguza makali ya njaa katika pembe mbalimbali za nchi.
Ndani ya jela huwa tuko na wafungwa wa aina mbalimbali ambao wako creative in so many ideas. Hasa upande hii ni upande wa kazi ya bao. Tuko na section nyingine ya ushonaji wa nguo, tuko na section nyingine ushonaji, kutengeneza vitu za vyuma.
Vilevile dhana hii inatoa nafasi ya kipekee kwa wafungwa kujikuza kibiashara pindi wanapokamilisha vifungo vyao na kurejelea katika ulimwengu wa kawaida. Wakenya wengi wanahisi au wanadhani kuwa ndani ya gereza au kwenye jela masaibu yamesheheni, lakini ukweli ni kuwa humu kuna vipaji vingi na talanta na wingi wa maarifa, na hivi basi wafungwa wakishirikiana pamoja na walinzi wao wanaweza kufanya mengi ya kusisimua na ubunifu wa hali ya juu. Carol Nderi, KTN, gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, je, unamkumbuka taarifa ya wiki jana kumhusu msichana aliyeishi bila ya fuvu la kichwa? Madaktari waliomfanyia upasuaji walilihifadhi fuvu hilo tumboni mwake. Rose anatarajiwa kufanyiwa upasuaji nchini India ili kurekebisha hali yake baada ya ajali aliyoipata katika taifa hilo. Sasa shirika la habari la Standard Group limeanzisha kampeni ya kumsaidia Rose kuchangisha shilingi milioni 1 ili afanyiwe upasuaji na aweze kupata fahamu zake. Rose anaweza kuchangiwa kupitia nambari ya Paybill kama unaiona hapo 15560, Paybill 15560, jina la akaunti likiwa ni Rose Mbula. Unaweza kutuma mchango wako basi kupitia akaunti hiyo ya Paybill na vile vile kwa msaada wako kwa msichana huyo. Leo kwenye makala yetu ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mkewe mfalme wa densi Kanda Kinga, naye si mwingine bali Lady Tasha kama anavyofahamika na wengi. Anatusimulia jinsi alivyolelewa bila wazazi na changamoto anazokumbana nazo katika kazi yake ya kudansi, huku wengi wakihisi kwamba kila mcheza dansi huhusishwa na mambo ya ukahaba. Elvis Kosgei alikumbana naye mtaani Donholm na ana mengi zaidi kumhusu.
Mtaani Donholm katika eneo la Marasavana tunakumbana na mwanamke huyu tajika.
Ujambo.
Jambo sana, karibu.
Tunakuonaga tu maeneo mbalimbali.
Mnasikia ule mnenguaji?
Ndio.
Karibu sana.
Usilolijua ni kwa Lady Tasha au Grace Gathoni ambaye ni mkewe Kanda King.
Familia yako ikoje?
Familia iko poa, hata Isla, wacha uone vijana wamekuwa wakubwa kweli.
Wale vijana ambao tunaona wanafanya mambo.
Alisalia yatima baada ya mamake kufariki. Aidha, babake mzazi alitoweka kwa njia ya kutatanisha.
Fiti. Huyu anaitwa nani sasa?
Huyo ndio Rama.
Huyu ndio Rama.
Nilikuwa nachunga gari ile nachunga, nilipo kwa chemist nanunulia madhe dawa na my brother. So hiyo na ni ile tu nauliza daktari, wako hivi na hivi na hivi, wanaweza fanywa nini? Ananiambia shika hii dawa, kumbe ni painkillers.
Ndiposa alilazimika kukimbia katika kituo cha kuwalea watoto almaarufu Children's Home.
Hata kabla tukuje kutulia, hata kwa hiyo children's home tulikuwa saa ingine unatoka unaenda kwenye street kwa kiki, ndio upate ile pesa umezoea. Umezoea labda kuchunga gari, unajua kitambo ulikuwa unachunga gari unapata miela. Sasa tulikuwa tumezoea pesa sana kwa ile age kabla tuingie kwa children's home.
Na hapo ndipo kipaji chake cha kudensi kikachipuka. Wala usichanganywe, huyu ni mwanawe wala si kakake. Pengine kutokana na sura yake jamala, wanaume hutaka kushiriki naye mahaba.
Sasa changamoto inakujia saa ingine umeenda kuomba show mahali, wanakuangalia hivi wanaona vile unaona, yani mwili ni mdogo. Sasa unashangaa, na si ati akujui, anajua umeolewa una watoto, lakini ndio hata saa ingine wacheza wimbo wako wanakuambia hapana, we come unione kwanza.
Na utaambiaje, una ushauri gani ama una mchango gani hasa labda kuona labda watoto wale wadogo wasipitie yale mambo ambayo umeweza kupitia wewe mwenyewe?
Nipitia patience na dignity. Hiyo ni kitu moja muhimu sana, kwa sababu ningetaka hata ningejipeana kwa watu tu bure bure kwa sababu ya fame, lakini kwa sababu ya kukutaka kitu kisafi, kungoja wakati wa Mungu, hicho ndicho kimenifikisha mahali niko.
Mbali na kuteuliwa kwenye chaguo la mwanadada bora wa kudensi humu nchini na hata kushirikishwa kwenye video ya Wyre, Cecil na wengine, mwanamke huyu pia ni mwanamuziki tajika.
Mbona vilemba unavaa vilemba wewe? Nimevumilia yoyote hadi mahali nimefika. Mimi ni gangari. Gangari kwa sababu yale nimepitia, hata ukipewa saa hii utastuka.
Wanasema ulaji wa tonge uhitaji ujuzi. Licha ya changamoto tele ambazo ameweza kukumbana naye katika maisha yake, ameweza kuhakikisha kuwa anapalia kipaji cha watoto wake hawa. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Wawakilishi hao hii leo walikaribishwa katika ikulu na Rais Uhuru Kenyatta.
This is the Kenya that we want the world to see. This is the Kenya that we know. And you have put our name and flown our flag very high.
Licha ya kupata nafasi ya kuandaliwa kiamsha kinywa, mabingwa hao wa dunia wakiwemo washiriki wa mashindano ya dunia ya riadha kitengo cha chipukizi ambao walifanyika nchini Kali, pia waliahidiwa kuzawadiwa pesa taslim, huku washindi ambao wametoa medali tangu mashindano ya mwaka 2003 wakiahidiwa kutuzwa.
We as a government have agreed for every gold medalist, they will receive 1 million shillings from the government. Yeah? They will receive 500,000. For every bronze medalist, they will receive 250,000.
Rais Uhuru Kenyatta pia aliwatahadharisha wanariadha kuhusu matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
We need to work together as a family to ensure That we deal with this particular issue, we clean our image and our name, because I know this is not our spirit, this is not our heart, this is not who we are. Yeah? We win because of our talent. We win because of your talent. Yeah? That is what makes us win.
Mshindi wa urushaji mkuki Julius Yego, bingwa wa mbio za mita 800 David Rudisha, Asbel Kiprop na Nicholas Bett ni kati ya wanariadha waliozuru Ikulu. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na kwingineko ni kwamba mashindano ya raga ya Safari Sevens yaling'oa nanga hii leo katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Ilipata ushindi wa alama 58-0 dhidi ya Burundi. Kwenye mechi nyingine, timu ya Morans ilipata ushindi wa alama 12-10 dhidi ya Zimbabwe. Samurai nao waliibuka na ushindi wa alama 33-0 dhidi ya Uganda. Fainali za mashindano hayo zitaandaliwa hapo kesho.
Baada ya kusubiri kwa takriban miezi 8, hatimaye mashindano ya raga ya Safari Sevens yaling'oa nanga katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Na ilivyotarajiwa, timu za Kenya zilirekodi matokeo bora kwenye mashindano hayo licha ya kukosa wachezaji 7 walio na uzoefu. Timu ya Shujaa ilionyesha makali yake kwenye mechi yake ya kwanza ya siku baada ya kupata ushindi wa alama 58-0 dhidi ya Burundi. Kwenye mechi ya pili, timu hiyo ilipata ushindi wa alama 32-0 dhidi ya Italia. Shujaa walichukua uongozi wa mechi hiyo na wakawa wanaongoza kwa alama 17 kwa. Katika kipindi cha pili, vijana hao waliongeza alama 15 na kutoa ushindi wa mechi hiyo.
Expecting the younger guys to step up and be encouraged by the older ones, and definitely see exciting rugby on that. We hope that going forward we're going to have to see better performances.
Timu ya Morans ilipata ushindi wa alama 12-10 dhidi ya Zimbabwe kwenye mechi yao ya kwanza. Kwenye mechi yao ya pili, Morans walipata pigo baada ya kulazwa na Samurai kwa alama 29-12. Kwenye mechi ya tatu, Morans walijikakamua na kuibuka na ushindi kwa alama 34-0 dhidi ya Uganda. Kwenye mechi nyingine za leo, timu ya Western Province ilipata ushindi wa 71-0 dhidi ya Burundi, huku Saxon wakiibuka washindi dhidi ya Brazil. Australia Icons nao waliilaza Namibia, huku Hispania ikiibuka na ushindi dhidi ya Zambia. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za KTN Leo Wikendi, lakini nakuacha na ngonjera ambayo nimeandika mimi mwenyewe kuhusiana na mgomo wa walimu, ikikaririwa na wanafunzi wa shule ya Ridgeville Academy.
Naam, wapiganapo fahali wawili,
Zumiazo ni nyasi.
Jumatatu ifikapo twatangaza mgomo, kwani hatutakuwepo, tumeshasema horomo. Twataka pesa ziwepo, ndipo mpate masomo. Watoto wasije shule, tumeshaanza mgomo.
Mwalimu wangu unani? Hebu leo nieleza, kikutazama usoni kuna jambo la kuuliza. Kwani kumezidi nini? Mr. Onyango, nijuza. Huu mgomo wa nini? Mwalimu ninong'oneza.
Kufunza vijakataa kuna natija, kila siku ni balaa, hata na mimi ni mja. Mwalimu atata, maskini hana haja, nyongeza ya mshahara, bilashi hakuna shule.
Ingawa haipendezi kuuliza swali hili, mwalimu wangu Azizi, nisamehe tafadhali. Si kila mwisho wa mwezi munalipwa 200,000. Mwalimu hana mgomo na mshahara mwalipwa.
200,000, 200,000, alokwambia ni nani? Koma tena, koma sana. Mwanangu, sitakuficha, nalipwa duni tamani. Mwalimu hula mchicha na mihogo ya tumni. Hivi leo nimechacha, siingii darasa mgomo, suluhu yake nyongeza.
Uko wapi uzalendo? Nasi tuna mtihani. Mgomo si mama mwendo, hebu kuwa na imani. Onyesha bora matendo, urudi tena shuleni. Mwalimu acha mgomo kwa faida yetu sisi.
Hii hali huioni, mwanafunzi.
Wangu kwani wanafunzi 80 wamejaa darasani, kelele na tafrani, tasomesha jambo gani? Mwalimu mpe mapeni awatoe ujingani.
Serikali kwa hisani, kilio kisikizeni, walimu walipeni, watusomeshe shuleni. Muzonzi, sosioni, migomo ikomesheni. Tumechoka na migomo, turudini darasani.